Tumalize na kisa kidogo cha kilichotokea, muone umuhimu wa zawadi, na naomba muniazime masikio yenu kwa hili, wapenzi zangu ninaokupendeni kwa ajili ya Allah. Baba mmoja alikuwa ana mazoea siku zote kurudi nyumbani, anakuta mke wake amekwisha jipodoa na akapodoka podo kwa kujipaka kila aina ya makeup ambazo zinakubalika kisheria. Sasa siku moja amechelewa toka kazini, akawa amechoka sana, anarudi nyumbani kamkuta mke wake bado ni mchafu na ua ni mchafu. Sasa ndio yuko anafyagia fyagia ua. Allahu akbar! Mwanamume akaghadhibika, hakuwa na subira, kaanza yale niliyokataza, maneno yasiyokuwa laini, maneno yasiyovaa nguo. Kamwambia mke yangu, antuka unaniuzikisha mingi, mie sipendi mwanamke mchafu kama we. Na ni mara ya kwanza hiyo, lakini anasema sipendi mwanamke mchafu kama we, na kukuta uko mchafu, ile iko tabia gani? Mie sipendi, nitakupatia talaka, utakwenda kwenu, nitaagiza mtu kule kwetu Kindu, kule kwetu bataniletea mwanamke mkusu mzuri, yuko kwenye mode, yuko musafi. Allahu akbar, Allahu akbar! Wewe umeamua kuoa Mtanzania, watoto wamekulia katika nchi ya amani na usalama. Watoto wa kike wa Kitanzania ni watoto wa asali na maziwa. Limetokea tu kwa mara ya kwanza, waanza kumtisha wanawake wengine kutoka wapi na kutoka wapi na kutoka wapi, eh? Subhanallah, subhanallah. Lakini yule mwanamke alikuwa amefanya hivyo kutokana na sababu zisizoziwilika. Mwanamume na hasira akusubiri mke wake amvue koti kama alivyokuwa na mvua kila siku. Mwanamume huyo mpaka chumbani kwenda kujivua mwenyewe, na yule mwanamke maskini anaweka mkono kwenye tama, kwenye shavu, analia kwa kwikwi. Maana mtu ambaye unapendwa, machozi yakikutoka hivi yanakuwa ni machozi ya aina fulani. Tena yale machozi, sikia niwaambie ninyi wanamume, yachukue hivi yale machozi, ukienda kuyatizama kwa mbali utakuta yana bluu kama bluu ya samawia, bluu ya mbingu au bluu ya bahari. We chukueni machozi ya wake zenu wakiwa wanalia, tena msiyachukui kwa vidole vyenu, chukua yale machozi kwa ulimi. Na kufundisha, usijifanyi we hutaki kunielewa, nielewe bwana, kwa sababu wengi wenu mnakuwa na mahawara wengi, ndiyo maana hamna tena huruma na wake zenu. Sasa sikilizeni hiki kisa basi. Alipoingia ndani yule mwanamume akakuta katikati ya kitanda kuna sinia na kawa juu. Kuna watoto wanawake wabunifu wallahi. Katikati ya kitanda unaweka sinia na kawa, alafu juu amefunika kitambaa kimeandika "I love you my husband", ndagukunda cyane, nakupenda sana mume wangu. Yule mwanamume kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wewe umenasa kwenye mtego wa Tanzania, utatoka wewe? Amefika tu anaanza kutizama kile kitambaa, ule munkari vimeanza kupungua. Akasema umu kwenye kawa kuna nini? Na yule mwanamume alikuwa na tabia, akitoka kazini anapitia maziwa ya mtindi na keki. Alikuwa anapenda sana kabla ya kwenda kuoga anakunywa kwanza glasi ya maziwa ya mtindi na aliyekuwa anamnywisha hayo maziwa alikuwa ni mke wake. Sasa siku hiyo amepitapita ma supermarket yote amefunga. Sasa ile hasira ile ya kukosa maziwa na keki akaja akaihamisha nyumbani kwake, anakuja anaihamisha kwa mke wake. Vipi? Why? Why? Kwa nini maudhi ya kulu unahamisha kwa mkeo ha? Maana anakuja anasema leo sintonywishwa, sijui leo nitafanya nini na nini. Anakuwa na ghadhabu. Yule mwanamke mchana alipokwenda kuemea, Akajiwa na ilhamu, mume wangu anaweza akachelewa, acha nimchukulie maziwa na keki. Sasa amechukua, ameweka glasi mbili, keki amekatakata vipande vipande, ameweka na matuspiki ya kukaa, anachukua keki anamlisha mume wake hivi, kaviweka kwenye sinia, mume hajui. Mume akapatwa na curiosity, ile wanaita hubil istitlaa Waarabu, kutaka kujua jua mambo ya ndani yale. Akaja akafunua ile kitambaa, akatoa na ile kawa. Miundombinu eh? Kakuta mna keki ile iliyomfanya awe na ghadhabu baada ya kuikosa, kakuta kuna maziwa. Subhanallah, mwanamume akarudishia, akasema sasa huyu mke wangu ananionyesha mapigo, nitafanyaje? Mwanadamu unapotendea wema, idfa billati hiya ahsan, wewe pachika wema mwingine mkubwa ambao ni mzuri zaidi. Akafikiria nifanye nini? Utafanya nini? Hebu tusikilize. Aliacha shati lake na suruali na mkanda, akatoa tai, akatoka nje na ghadhabu tena za sasa za kupandikiza, sio za asili. Madam, nimepaki gari mubaya, bamenipigia ma telefone, bananiambia nende nikaweke gari mzuri. Mimi naenda kuitoa pale, ninaipeleka sehemu nyingine ya kupaki gari. Ninarudi hapo 30 40 minutes. Huyo akatoka kwenda kwenye gari, anakwenda kwenye gari, anawasha gari hivi, nitakwenda wapi mimi? Yaani mke ameshanipiga goli moja, mimi nitafanyaje? Huyo akafikiria airport ya Dar es Salaam huwa hawafungi 24 hours, iko wazi masaa 24. Huyo akenda akanunua keki, akanunua ua, akawa anapita pita sehemu wanauza perfume pale, anapulizia lile ua perfume tena ya wizi hiyo. Wenyewe msiibi, ni haramu, kwa sababu hamna idhini ya kufanya hivyo. Mapenzi asikupelekeni mkadhulumu wengine. Basi akanunua na kadi moja kubwa ina ua la waridi, ua nyororo, ua zuri sana, alafu imeandikwa maandishi mazuri, tutasoma huko mbele. Akafunga kabisa ile keki, akafunga kabisa ile chocolate, akafunga kabisa na kakeki kadogo alikuwa amekachukua pale, wakamfungia vizuri kwa karatasi inawakawaka hivi, kama ngelingeli, kama vitu vya kuwakawaka. Akarudi nyumbani, akaja amevificha nyuma ya mgongo, kakuta mke ameingia adabuni kuoga. Basi akenda akafunua mto, akaviweka nyuma ya mto, akafunikia, akajiandaa, akamkuta mke wake adabuni, naye akaoga, mke akamaliza. Mke akiwa anatoka, mume akamwambia, madam, madam, uniangalizie pale nyuma ya mto kuna sabuni nimeleta, savon nimeleta, uniangalizie uniletee. Mke na yeye bado ana manunguniko. Sasa tule machozi twa mwisho mwisho twa ndio tunaenda kuishia. Kenda pale nyuma ya mto, anafunua hivi, anaona ni zawadi imefungwa kwenye karatasi. Ngoja nichane nichukue sabuni. Anachana hivi, kadi tena ndo iko mbele yake, imeandikwa forgive me my wife, nisamehe mke wangu, nisamehe azizi wa moyo wangu. Yale machozi ya uchungu yote yakakauka, yakaja sasa machozi ya huba hayana kwikwi, yanakuwaga tu. Yafanyeni majumbani mwenu, mtapata raha. Allahu akbar. Anamfuata mume wake, mbona sijaona sabuni? Wewe naye wewe naye mimi sitaki kukaa unanichezea. Yamekwisha. Kinachofuata nini? Nifuateni katika kipindi kijayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.